The Real Talk Kitaa ikiwa na Ranakadi, hosti wako wa kila siku wa muda wote wa mara zote.
Brother, unakufahamu kama nani maeneo haya?
Naitwa Mohamed.
Muhammad, wewe ni mkazi wa kudumu katika maeneo haya au ni umekuja tu kama kununua vitu hivi?
Yaani ni mkazi wa kudumu.
Unajishughulisha na biashara gani au ni bidhaa gani ambazo unafanya mauzo katika haya maeneo?
Biashara ninayoifanya hapa kuna biashara mbili au tatu zaidi ya. Nauza mkaa, nauza nazi na vifaa vingine vingine pia.
Wewe kama mjasiriamali ambao unataka kufikia malengo yako, je, ni vitu gani na gani ambavyo unatakiwa uwe navyo ili mradi kufanikisha ile biashara yako ambayo unaifanya?
Biashara yangu naifanya, cha kwanza natakiwa akili.
Ndio.
Elimu kwanza sikuiendeleza kwa sababu tu ya maisha jinsi yalikuwepo, kwa sababu nimetokea kijijini mpaka nimekuja hapa mjini. Kwa kijijini kiukweli sikusoma, lakini kazi naifanya vile vile, pia sijasoma.
Je, tukizungumzia kwenye swala la changamoto, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye biashara yako ambayo unaifanya? Kama umesema unafanya biashara ya mkaa na pia biashara ya uuzaji wa nazi katika haya maeneo, je, ni changamoto gani ambazo unazikuta na jinsi gani ambavyo unavyoweza kuepukana na hizo changamoto?
Ni kweli changamoto zipo, ni changamoto nyingi sana.
Ndio.
Ukisema nianze kuzisema hapo sitomaliza.
Je, hata mbili au moja changamoto ambazo unazokutana nazo katika kila biashara ambayo unaifanya?
Cha kwanza naletewa mzigo nje na wakati ambao nauhitaji.
Ndio.
Cha pili, mzigo ukija unakuwa tofauti na ambavyo nilivyokuwa nahitaji mimi.
Je, kwa wale wateja unakuta mteja ametaka labda bidhaa ifike Jumatatu, sasa haijafika Jumatatu, imefika Jumanne. Je, ni neno gani au ni kitu gani ambacho unachofanya kwa ule mteja wako ili mradi yeye alizike, au ni kitu gani ambacho unachokifanya kwake yeye mpaka aseme aongeze uaminifu katika swala zima la kufanyaje, la kuamini kwenye kufanya biashara? Ni kitu gani ambacho unafanya kwa ule mteja wako ili mradi yeye aendelee kuwa mvumilivu zaidi?
Ukweli kwanza akija, asilimia wengi sana anakuja analeta hela, anaweka kuwa nazitunza, naandikia listi na wapa.
Naam.
Kwa hiyo anakuja kwa muda mwingine ambao kwa mfano mtu anakuja ameshalipia, anakuja anasema kwamba bwana, vitu vyangu nataka Jumatano. Kwa mfano leo ni Jumatatu, Jumatano inakuwa anakuja Jumatano mzigo hujaja. Kwa inabidi nimuombe msamaha kwanza, kwa sababu alipotegemea sivyo ndivyo ambavyo anavyohitaji. Kwa hiyo cha kwanza inabidi nimuombe msamaha na mambo mengine yanaendelea. Kama muelewa basi tutaelewana
na biashara pia zitaenda vizuri.
Ndio.
Bwana, nipo katika maeneo ya Chatembo kwa Mzome hapa, The Real Talk Kitaa. Ni Ranakadi hapa, hosti wako wa kila siku wa mara zote. Karibuni sana wazee.